Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, na tunakukaribisha tena katika kipindi cha H-Xpress. Kumbuka hapa tunajifunza zaidi kuhusiana na familia na jinsi gani tunaweza kujikwamua kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinakumba the family setup katika karne hii yetu ya 21. Kwa hivyo karibu ili tuweze kubarikiwa pamoja, na nina imani kwamba kama wewe ni kwa kuandika umechukua daftari, kama wewe umebarikiwa, wale ambao wana akili ambazo zinanata mara moja, unaweza kuchukua mambo haya na ukayaeka akawa sehemu ya maisha yako. Na nisikwambie si mambo ya hekaya za Abunuwasi. Baadhi ya mambo ambayo yanafundishwa hapa ukiyakubali na uyafanye yawe sehemu ya maisha yako, utaona kwamba kuna familia yako imeboreka katika hali ya juu zaidi. Kwa hivyo karibu ili tuweze tushauriane katika H-Xpress. Pamoja nasi ni washauri wetu ambao watakuwa wanatusaidia kuweka mambo haya bayana, ambaye amekuwa nasi kwa muda mrefu sasa, si mwingine ila ni mwalimu wetu, mzee wetu David Omandi. Msalimie mtazamaji.
Bwana asifiwe mtazamaji.
Asante. Wananiambia wanapenda sana ukitabasamu, kwa hivyo usiwache. Mwingine ambaye pia ametupambia makala ya leo si mwingine ila ni mama yetu huyu pia ambaye pia ni mshauri tajika, anaitwa mama yetu Grace Mong'ina Mokua. Yeye aliniambia nimtaje na majina yote matatu. Hataki kuwa na shida na in-laws. Tuseme zote. Mama Grace, msalimie mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, karibu sana.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi, na nina imani kwamba utabarikiwa katika hali ya kipekee. Ndiyo ombi langu kwako. Walimu, tumekuwa tukiangalia swala zima la madawa ya kulevya na mkatupeleka hii safari, na safari bado inaendelea. Na wiki katika kipindi cha awali tukajifunza kwamba madawa ya kulevya yamepenyeza mpaka ndani ya nyumba zetu. Na tukahamasishana baadhi ya mambo mawili matatu, na natumai kwamba mtazamaji alipata kitu. Leo tunarudi tena hapo hapo katika familia. Na mtazamaji, leo tunataka kuangalia, je, madawa ya kulevya yana watu wakiwa waraibu pale nyumbani, yanaleta impact gani pale nyumbani? Ndio jambo ambalo tunataka kuliangalia leo. Je, yanazalisha nini pale nyumbani, ambapo leo tunataka kuilisonda kidole baadhi ya mambo hayo, na tuwekane sawa, tujue kwamba tunafaa tubadilike, kwa sababu tukiendelea sana tutapanda, anasema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Tutajipata mahali pabaya na hatutaki ufike pale. Nianze leo na mama yetu Grace Mokua. Unajua mara nyingi tukiongea kuhusu mtu ambaye ameathiriwa na madawa, mara nyingi huwa tunamuona yeye peke yake, lakini tupe picha halisi. Kwa sababu mara nyingi huwa ni Omandi ndio anavuta bangi, ama ni Tabnacha ni mlevi anaokotwa, huwa tunamuona yeye peke yake. Lakini leo nataka utupe picha halisi, ni yeye peke yake ama kuna zaidi?
Nafikiri wiki iliyopita nilisema ili na nitarudia. Ugonjwa wa urahibu ni ugonjwa wa familia. Hivi kwamba yule ambaye anatumia, iwe ni pombe ama ni madawa ya kulevya, ndio anaathirika sana kimwili na kiakili. Lakini madhara zaidi yanapatikana katika familia yote. Watoto wake, mke wake ama mume wake, na wale wote wanaishi katika hiyo familia. Na mara nyingine hata na majirani wanaathirika. Kwa sababu
Kwa sababu akikuja ile usiku usiku akigonga milango, kama mnaishi zile nyumba za kukodisha kule Eastlands, unajua atawasumbua. Saa nyingine uko unaota ndoto nzuri, yeye amekuja saa 7. Endelea.
Ndio nasema madhara haya yake yanaathiri sana familia. Tuseme yule ambaye anatumia ndio yule ambaye familia inategemea kwa mkate wa kila siku. Na tukisema mkate sio tu chakula na masomo ya watoto, pia hata ujenzi wa nyumba ama kulipia nyumba kama umekomboa inamtegemea huyu. Na sasa ameingia katika unywaji pombe ama madawa ya kulevya. Inamaanisha zile fedha angetumia kujenga boma zitaenda kwa uraibu. Zile fedha angetumia kuwaweka familia yake katika maisha mazuri Zimeenda kwingine katika hiyo pombe ama madawa ya kulevya. Pia wakati ambao amelewa ama ametumia haya madawa, akili yake huwa inaathirika kiwango kwamba inaweza kuwa hata amepata ugonjwa wa akili na familia, kwa sababu sio wataalam hawataelewa.
Asante.
Watafikirie tu anataka kufunika, ni tabia ya walevi, lakini ni kwamba anaweza hata kupiga mtu, anaweza kuharibu vitu, anaweza kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Yanaletea familia aibu, yanafanya madhara mengine, hata wale wengine wa familia wanaweza pia kugonjeka.
Asante. Mwalimu Omandi, Mama Mokua ameiweka vizuri kwamba si yule muungwana tu ambaye anatumia madawa, bali ni shida sasa ya jamii. Nawe pia una yepi ya kusema pale kabla tuanze kuziweka bayana baadhi ya mambo haya ambayo huenda yakatokea iwapo familia itakuwa na mraibu ama waraibu.
Asante. Unajua inategemea unaiangalia kutoka kwa jicho gani. Kawaida mahali popote ambao kuna ulevi, family inaathirika. Wale ambao kansela alianza vizuri kwa kusema ya kwamba alisema katika ile kipindi nyingine ya kwamba mlevi ama yule ambaye anaelewa ako katika enjoyment yake, anafurahia, anasikia vizuri, anataka alewe hivyo, lakini impact ya ulevi wake inaangukia wale ambao wako katika family.
Familia.
Sasa utakuta ya kwamba kama ni mtoto ameingia katika mambo ya uraibu ya madawa ya kulevya na pombe, utakuta mama na baba wanakuwa na high blood pressure, wamegonjeka kwa sababu ya wanatafuta njia ya kurudisha yule mtoto awe normal ili aendelee na maisha yake, wameshindwa. So ina affect afya yao. Ulevi ina affect mwenye kutumia na ina affect wale ambao wanaishi naye. Hiyo ndio ningeongeza katika.
Aha, kwa hivyo ni impact kubwa, inaathiri kila mmoja ambaye anahusiana.
Yes. Yes.
Unajua kuna ule usemi tulikuwa tunatumia wakati uhamasisho wa ukimwi ulikuwa umeanza. Wanasema kwamba kuna yule mwathiriwa na yule ako infected.
Amekuwa affected.
Infected.
Kwa hivyo wote hawa wako. Kwa hivyo pia ndio falsafa hiyo hata katika swala zima la madawa.
Wanaathirika.
Aha. Asante. Mama Mokua, sasa tuingie sasa pale kwa familia. Tuanze kuangalia moja baada ya nyingine. Tuone ni baadhi ya mambo gani ambayo huenda yakatokea. Ulianza kuallude ukayataja kidogo kidogo, lakini sasa nataka uvae viatu kabisa.
Aha.
Tuanze kuyataja moja baada ya nyingine. Yaani vile Omandi alisema katika kipindi kilichopita kwamba mzazi ukae na watoto wako uwaonyeshe film, waambie hivi ndio ukiwa mlevi maisha yako yataporomoka hivi. Sasa nataka tuzitaje ndio pia mtazamaji aone kumbe nikiingia huku haya ndio mambo ambayo huenda yakatokea katika familia yangu. Na nataka tuyataje jinsi yalivyo ndio aone ule ubaya wake, aone it is time I need to refrain.
Aha. Pengine ningeanza na ya kwanza ni madhara ya kimwili, afya ya mwili.
Ndio.
Na wacha niseme hivi ninapoongea, nimempoteza kazini wangu na ambaye pengine nikitoka hapa nitaenda tuende kupanga vile tutamzika. Huyu alianza kuvuta sigara mapema.
Pole.
Amekuwa akivuta, anakohoa, anafikiria, anaona ni kawaida. Kumbe alikuwa ameshikwa na throat cancer. Wakati walienda aende kuangaliwa, daktari akasema huyu ameoza huku, hatutamsaidia. Sasa tumempoteza hivyo.
Pole.
So madhara ya kwanza ni afya ya kimwili. Na iwe ni dawa ya kulevya, iwe ni pombe, ni uvutaji wa sigara, bangi, inaathiri afya yako ya kimwili.
Pombe ni sigara.
Nichukue tu mfano mmoja wa pombe. Pombe unapoinywa inapitia kwa njia ya chakula. Tuanzie mdomo. Mdomo wako, meno yako yataathirika. Ukimwangalia mlevi mara nyingi, hiyo acidity ya pombe imekula hizi gamu za mwili, meno yamechipuka, pengine hata ukioza hayawezi, ukijaribu kubrush hayawezi kukua safi. Na pia Kama ni mtumizi ametumia kwa miaka mingi na zile pombe kali sana, unapata ako na vidonda kuanzia mdomo kuelekea mpaka tumbo.
Mm.
So njia ya chakula yote inaathirika. Aya, pombe inaprosesiwa katika maini ikifika kule ndani.
Mhm.
So maini inawekwa hatarini, na tujue maini ndio kiungo kimoja cha maana sana cha kutoa uchafu mwilini.
Mhm. Mwilini ndio.
So inapoathiriwa inaanza kuchomeka kwa sababu ya hiyo pombe ambayo inaichoma, basi inakuwa umepunguza maisha yako sana.
Mhm.
Huo ukali pia unaenda unaathiri figo. Unaathiri figo, unapata mtu anaanza kuwa na shida ya kupitisha mkojo, anaanza kuwa na shida ya kuumwa kule chini, na mara nyingi unapata amepoteza, pengine figo zimekataa kufanya kazi.
Mhm.
Pombe ina sukari ya hali ya juu sana, na ni kileo kimoja ambayo pia imeleta magonjwa kama vile blood pressure, ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya hiyo sukari nyingi, unasababisha ulcers, na nimesema ulcers ya njia nyingi, lakini sana kwa mdomo na kwa tumbo, kwa koo.
Mhm.
So unapata mlevi sio tu ile ulevi yako nao, lakini mwili pia ameharibu kabisa.
Mhm.
Ameharibu kabisa. Hiyo tu ni baadhi ya madhara ya pombe kwa mwili physical.
Mhm. Asante. Kwa hivyo hizi tu ni baadhi, na napenda vile umeanza kuzitaja.
Ni baadhi.
Na unajua hata haya mambo unasema yanatisha. Kwa sababu ukianza kusikia kwamba ni ukweli mchungu.
Lakini ni ukweli mchungu.
Anasema ukweli mchungu niambie sinifichi. Kwa hivyo tuwekane wazi ndio mtazamaji ajue kwamba anapojitosa katika masuala fulani anajiingiza katika hali ngumu. Na nadhani pia mzee Omandi hapo hapo tu akitaja mambo ya ini, kwa sababu ini likiharibika nadhani kuna gharama. Tayari hata umesikia alikuwa mpole sana akiongea kuhusu wakwao. Yaani inaongeza, inaathiri katika sehemu kubwa.
Inaathiri.
Pengine nawe una yapi ya kusema hapo, endelea. Mhm.
Naongezea ya kwamba tusiangalie organ za mwili peke yake.
Mm.
Vile mama amesema ni kweli, lakini organ ya kwanza ambayo inaathirika zaidi ni ubongo.
Mhm. Mhm.
Unajua central nervous system ndio ya kwanza kuathirika na madawa ya kulevya na ulevi wa aina yoyote.
Mhm.
Mungu aliumba mwanadamu akiwa na akili ambayo inafanya mambo yote sawa.
Mm.
Ili ufanikiwe katika maisha, akili yako lazima iwe sawa. Ndio nataka kuquote fungu ambao napenda kutumia sana nikifundisha. Fungu ambalo linapatikana katika Proverbs chapter 4 verse 23 ambayo inasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu hapo ndipo chemichemi za uhai wako ziko.
Mm. Kuliko vyote ulindavyo. Mhm.
Na moyo sio hii hati inapiga, moyo ni akili.
Mhm. Mhm.
Na linda akili yako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu hapo ndio uhai wako upo.
Mhm.
Sasa ni kitu gani ambayo inaathirika wakati mtu ameanza kutumia madawa ya kulevya? Akili namba 1.
Moja. Mhm.
Sasa ikiwa Mungu alikuumba na akili ambayo inafanya kazi ndio ufanikiwe, na wewe unataka kuiweka reverse, akili ilale, akili iwe confused, akili iwe nini? So madhara ya kwanza ambayo yanapatikana katika familia ama wanafamilia ambao wanatumia ni kwamba wanapoteza mwelekeo, kwa sababu akili imefanya nini?
Mhm.
Imepotea. Kama mtu alikuwa ameingia shule na anataka kusoma, hata soma ikiwa akili imefanya nini? Imeathirika.
Mhm.
Na yale mambo ambayo madam amesema yote ni kweli, ya kwamba ni aina gani ya drugs unatumia, madhara yake yako.
Mhm.
Ukitumia tumbako sana, your lungs zitakuwa na cancer.
Mhm.
So vile anavyosema pombe inachoma, sigara inaleta cancer. Kila dawa ya kulevya iko na impact yake kwa mwili, kwa mtumiaji.
Mhm.
Tugeuke tena tuangalie kwa wale ambao wanaishi na mtumiaji, wanaathirika aje?
Na yeye. Mhm. Mhm.
Kitu cha kwanza ambacho nataka kuongezea hapa ni relationship.
Mhm.
Mahusiano ya watu nyumbani inatapakaa.
Kwa sababu huyu ambaye ameanza kutumia na wengine hawatumii, hawapatii wengine amani.
Mhm.
Atakuja nyumbani na fujo, anakuja ana demand apewe pesa, na anasipopewa pesa anaanza kupiga watu ama anaanza kuiba vitu.
Mhm.
So ile social fabric, ile uhusiano ambayo iko katika familia inafanya nini?
Mhm.
Inaathirika. Na wakati mwingi wale ambao hawatumii wanamchukia yule ambaye anafanya nini?
Mhm.
Anatumia.
Mhm.
Sasa huyu anatumia hawajui ya kwamba ni mgonjwa. Wanasema ni mtu ambaye amechagua kuasi.
Mhm.
Ni mtu anafanya mambo kwa ukaidi na anapenda, anafanya akipenda. So kwa sababu anapenda, hatumtaki hapa.
Mhm.
So many drug users ni street, wako kwa street. Kama wanaishi kwa nyumba hawakai mahali pazuri kama wengine, wanatengwa. Na so kwa kutengwa, akiona siblings wanamreject, wazazi wanamgombeza kila saa, inamuongeza tena stress, anaingia kwa depression zaidi, anaenda kutafuta hiyo kileo zaidi ili apunguze hiyo. Ni mgonjwa ambaye anaathirika zaidi kwa sababu hapati msaada kwa watu ambao walikuwa wanafikiria wanaweza kumhurumia. Kwa upande mwingine, ulevi inakubalika kwa boma zingine.
Mhm. Mhm.
Sana sana kuna akina mama ambao wanapenda waume sawa walewe. Tulikuwa tunacheka siku ingine na kansela ya kwamba it is very funny.
Mhm.
Wakati ambao tunakemea ulevi, kuna wengine wanataka mume alewe.
Nataka mzee aende.
Wakati mzee amelewa, mama anafanya mambo yake kwa boma bila kusumbuliwa.
Kwa sababu sasa yeye ndio amekuwa decision maker.
Sasa mama anakuwa decision maker, yeye ndio finance manager, yeye ana manage mambo yake. Mzee
Lakini hiyo wewe kama mshauri ya umeipiga X.
nasema hivi, unajua sasa hapo mama anatafuta njia ya kutawala mume.
Sasa analemaza mume na pombe.
Mzee akija kama acha kunywa, mama anamwambia mzee, mzee wangu leo uko na kitu kwa mfuko ambao utaenda utokee kwa wazee. Ah, mama sina. Anaenda anachomoa 100, anampa aondoke aende alewe ili asijue, asiulize mambo mengine.
Mhm.
Sijui mama ataelezea hiyo zaidi unaweza.
Hiyo ni muhimu, hiyo ningependa mtueleze sana kwa sababu unajua hivyo ni vitu ambavyo watu wanafanya pasi kujua, lakini kumbe leo umethibitisha kumbe wanajua kile wanachofanya.
Wanajua.
Kwa hiyo mama pia ongeza hapo kwa sababu nadhani hiyo ni hali ambayo it's a new way of looking at this issue. Mhm.
Pengine ningesema ya kwamba wakati ambapo tunafanya ushauri, kuna mambo mengi ya ajabu tunaona, kama hiyo ya mama anataka mume abaki katika ulevi kwa sababu zake, hivi kwamba inakuwa vigumu kusaidia huyu mlevi kutoka katika huo ulevi
Mhm. Mm.
Yeah.
Mm.
ili aweze kusaidiwa.
Aha.
Unashangaa ni kwa nini anapitia hospitali, anatibiwa, anapelekwa rehabilitation
Rehab.
Mhm.
center, anafanyiwa ushauri, anafundishwa vile atatoka, vile ataacha, vile atatafuta marafiki wageni ambao hawatumii pombe ama hizo vileo zingine.
Mhm. Mhm.
Na anaamini na anasema anaenda, lakini akienda nyumbani, mama hata amenunua ameweka huko tayari
Mama yuko pale ni enabler.
Enabler, yeah.
Mm.
ya ku trigger huyu mume wake.
Mm.
Akiona hapo najua atashindwa kujizuia, ama hata anamwambia sasa utakuwa unakunywa kidogo kidogo, ndio isikupeleke huko, sitawaambia.
Mm.
Kwa sababu anataka apaki bare pale pale, kwa sababu sasa akiwa ako na shamba na ng'ombe na kuku na hata zile pesa za mume wake akipata mshahara zingine anachukua, so hataki mume akose kunywa
Mm. Mm.
Awe sawa.
pombe, aangalie ni mambo gani yanaendelea.
Mm.
Unapata sasa inakuwa shida
Kwa mshauri na hata kwa rehab.
kwa mshauri na kwa hata kwa yeyote ambaye anataka hata kwa familia wale wengine ambao hawaelewi kwa nini huyu hatoki kunywa.
Mm. Asante. Unajua hapo nataka muweke sawa kwa sababu pia kuna wamama wameingiliwa sana. Wakaambiwa kwamba huyu kijana wetu alikuwa mzuri. Wakati kabla ya kuoe alikuwa anatuma pesa nyumbani. Lakini tangu akuoe tunaona miradi inaenda kwenu tu. Kwa kina na yeye umemweka katika pombe. Nataka muweke sawa hapo kwa sababu pia kuna mama wamesondwa wakaambiwa wao ndio sababu.
Sasa pia tuelezane tuone hiyo tofauti.
Asante. Unajua tunapozungumzia relationships zinaathirika, tumeanza sasa.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna neno ambao umetumia kwa Kiingereza, nataka niweke kwa lugha ya Kiswahili ili watu waelewe.
Mm.
Enabler.
Mm.
Shida kuu ambayo tuko nayo katika mambo ya madawa ya kulevya ni mwanafamilia ambayo husaidia mwingine kuwa mlevi.
Kuwezesha.
Unajua hii ambayo mama amesema ni
Anawezesha.
inasumbua wakati ambao madaktari wa kusaidia watu wawache kulewa wanafanya kazi yao vizuri, alafu nakuja kupata mtu amerudia. Unajua hiyo kurudia inaitwa relapse. Wana relapse kwa sababu kuna mmoja kwa family anafurahia ulevi wa yule ambao ni mlevi ili apate nafasi ya kutawala. Sasa huyu ambaye anapeana pesa ili mtu aende kulewa anaitwa enabler. Now, katika mahusiano, familia nyingi siko kwa vita saa hii kwa sababu ya mtoto ambaye hutumia madawa ya kulevya, na wale watoto ambao wanatumia madawa ya kulevya ni werevu ajabu. Yaani they are very crafty.
Kweli kweli.
Wanafikiria ka kitu ambao atakwambia utoe pesa na utatoa bila kujua kama umempa ya kwenda kunywa.
Kweli, hata kimasomo ni wazuri sana.
They create ka kitu ambao kama ni mama anakuja anaelezea mama, this ABCD ambayo inaenda kufanyika, tafadhali hii pesa inatakikana kwa haraka, nisaidie. Mama bila kufikiria anaenda anachomoa pesa. Sasa watoto hao wanajua pesa ziko nyumbani.
Mm.
Sasa baba anaona mtoto ni mlevi, anatoa hizi pesa, anatoa wapi? Anakunywa pombe, alafu inakuja kuuliwa ni nani?
Mm.
Ni mama. Mama ni enabler. Sasa mama uhusiano wake na baba unaanza kufanya nini?
Kuharibika.
Kukatika. Wewe ndio unaharibu nini?
Mm.
Mtoto. Na mama naye anasema mtoto sasa ni mtoto ni wangu, sasa nitamwachaje? Tutamfanyia tutamfanyaje? Yaani anahurumia mtoto mlevi akifikiria ya kwamba huyu mtoto atafika mahali abadilike, pasipo kujua ya kwamba ulevi wa uraibu ni ugonjwa, na huo ugonjwa hautoki kwa huyo mtu kuwacha, kwa sababu uwezo wa kuwacha hana.
Ibadilike.
Hana.
So katika upande wa relationship, familia nyingi zimevunjika kwa sababu hiyo. Watu wanafukuzana, watu wanawachana, watu wanapigana kwa sababu ya mtu mlevi kupatikana kwa nyumba. Huyu ambaye anayekunywa wakati mwingi pesa zake zinaisha, anaingia kwa madeni.
Kwa madeni.
Mm.
So every time anategemea familia imefanya nini, imuenable aende kunywa pombe.
Mm.
So uhusiano wa watu wa familia ambao wako na pesa huharibika na yule ambao anatumia madawa ya kulevya, iwe ni pombe, utaona ya kwamba wamemkataa, na wakimkataa wanamnyima pesa ya kwenda kukunywa pombe kwa njia ya kujaribu kumsaidia. Although hiyo haisaidii sana. Nataka kusema watu wetu wajue ya kwamba if you have somebody ambao ni mraibu wa pombe ya kulevya ama mraibu wa madawa ya kulevya, ni mgonjwa.
Mm.
Ni mgonjwa. Ukishika ni mgonjwa, ni mgonjwa.
Umchukulie kwanza ni mgonjwa.
Mhm.
Sasa ukijua ni mgonjwa, so jaribu kutafuta njia ya how to relate na huyo mgonjwa, mpeleke kwa usaidizi ili mgonjwa asaidiwe kuona makosa yake ikiwa ataona. Lakini in most cases anybody ambao ni drug user haoni shida, haoni makosa yake. Atakwambia mimi hiyo nikipata mbili tatu sipigi watu, mimi sina shida.
Yeye ni
Mm.
Kama ni mtu wa kunywa madawa ya kulevya, anasema in fact mimi huwa nafuruta hii ili akili yangu itulie, sina maneno. Hata ukimwambia wewe ni mgonjwa njoo tukupeleke hospitali, anasema mpeleke nani hospitali, I'm not sick.
Asante.
Yeah.
Nadhani ndio ile wanasema Waswahili kwamba anakuwa na ule mwendo wa mbwa.
Mm.
Akisimama yuko wima, akitembea anayumba yumba.
Mm.
Asante. Mzee Omandi, nadhani tukirudi tutazidi kuangalia haya mambo kwa kina pamoja na mama yetu Grace Mokua, lakini kwa sasa mtazamaji, nataka kuchukua pumziko fupi ili tukirudi tuzidi kuwekana sawa, tuone kwamba hapa si petu pahali pa kukaa, ni sisi kuanza kutoka na kusema kwamba no to drug abuse in our family and in our lives, ili tuweze kuwa na familia ambazo zimeimarika. Usiende mbali, tunarejea na nasaha zaidi katika Hope Channel Kenya.
Mwanga katika jamii. Tunarejea baada ya pumziko fupi. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na nikushukuru kwa kuzidi kutegea runinga ya Hope Channel Kenya na kipindi haswa cha H-Xpress. Pasi kwenda kwengine, we don't take that for granted kwamba you've not changed the channel and you are still with us here. God bless you. Na nikujuze kwamba mara nyingi nimesikia watu wakilalamika kwamba mara mawimbi yamekuja makali, mvua imenyesha, aerial yangu imegongwa, kunguru amesimama juu, yani kuna mambo mengi na signal ikapotea ya Hope Channel Kenya. Wacha nikwambie hivi, kuna njia nyingi sana ya wewe kuweza kutizama runinga hii, kwa sababu wengine wamelia wakisema kwamba mbona hamko kwa baadhi ya platforms, lakini nakujuza kwamba sasa kuna habari njema. Nenda katika simu yako katika Play Store kama wewe una simu ya Android, na kama una simu ya iOS nenda katika App Store. Pale utapakua app yetu inaitwa Hope Channel. Ipakue pale na utapata vipindi hivi vya Hope Channel Kenya vikiendeshwa pale masaa 24. Utahitaji tu kununua bando kidogo tu na utaweza kufurahia kipindi cha H-Xpress na vipindi vingine vingi ambavyo najua unavipenda katika runinga ya Hope Channel Kenya. Kwa hivyo kuwa muungwana, nenda katika App Store ama Play Store na uweze kudownload app hiyo na utabarikiwa katika hali ya kipekee. Kumbuka hii unaweza tizama hata ukiwa ndani ya gari, ukiwa safarini, ukiwa mahali ambapo uko mbali na nyumbani, na hata kama aerial imeleta shida, bado tunayo app na bado tunayo hck.co.ke ndio website yetu. Ukienda pale pia utapata tunapeperusha vipindi vyetu masaa 24 kila siku pale moja kwa moja. Nirudi kwa walimu wangu ambaye pia najua Omandi, si wewe umedownload app ya Hope Channel?
Kabisa.
Asante. Mama anajua wewe pia utaenda kudownload pale kwa iOS, ikuwe kwa simu tu unaweza angalia
Tadownload.
Unaangalia ukiwa safarini.
ukiwa safarini. Hata vile Omandi anapenda kwenda Marekani, hata akiwa Marekani bado atatizama Hope Channel Kenya, kwa sababu mara nyingi na ukimpigia simu naambiwa unasikia inalia ile mlio ndrr, ndrr, unajua mzee
Nitaangalia, yeah. Hayuko hapa.
Hayuko Kenya.
hayuko hapa, yuko Minnesota.
Watu wengi, hiki kitu ambao umesema watu wengi hawajui ya kwamba unaweza kuangalia Hope Channel live kwa simu yako. Nafikiri ukiendelea kurudia hiyo ya kwamba angalia simu yako, fanya hivi, fanya hivi ili waiweke. Akitaka kuona kipindi si lazima awe kwa nyumba ndiye afikie. Anaweza kuiona akiwa kwa simu.
Unajua saa nyingine pia pale nyumbani unataka kuangalia televisheni na kumbe watoto pia wana kipindi chao.
Ya au mnakosana.
Na TV ni moja, uchumi hauruhusu mbili.
Mnaanza kupigania.
Sasa unawaachia tu na wewe unaenda unaangalia, ijapokuwa hata wakitizama Hope Channel bado kuna vipindi vyao vingi sana. Kwa sababu nadhani hii channel yetu peke yake ndio unaweza uachia mtoto masaa 24 na utakuwa na wasiwasi kwamba atapatana na vitu vya kutisha vya Bible study.
Na vitu mbaya, ya.
Kwa sababu Omandi akitoka anakuja TABNACHA, akitoka TABNACHA anakuja Mama Grace, akitoka Grace anakuja Ratemo na mambo yake ya Bible Journey. Kwa hivyo yani mambo ni mazuri tu.
Ya kujenga, ya kujenga, ya kujenga.
Yanajenga, yanajenga na mambo mengi sana. Pengine turudi sasa pale ambapo tulikuwa tukiangalia baadhi ya mambo ambayo yanaleta ama impacts za drug abuse. Tulikuwa tumeangalia mahusiano, tulikuwa tumeangalia afya, na mzee Omandi ulikuwa unaanza jambo lingine jipya hapa kuhusiana na senti ama finances, jinsi pia zinaathiriwa iwapo kuna mraibu katika familia.
Ya pengine kabla sijaingia kwa mambo ya fedha katika familia ya mahali uraibu iko, hapo hapo kwa mahusiano, tusisahau ya kwamba impact ya madawa ya kulevya haya affect wazazi na yule ambaye anakunywa peke yake, ina affect watoto.
Ndio.
Sasa watoto huathirika sana na ulevi ambao unafanyika nyumbani, kwa sababu nyumba mahali baba ni mlevi, chakula haitoshi, hata wakati mwingine watoto hawakuli. Baba akija kutoka, kuna wengine ambao wakishakunywa ama wakishavuta hiyo madawa ya kulevya, anakuja nyumbani na fujo, anatuanga mama, yani akikohoa Nje hivi unapata watoto wanapitia kwa dirisha hata pengine hawajakula na inastahili hao watoto waende shule. So mtoto ambaye ametoka kwa familia ambao kuna furugu kwa sababu ya ulevi, shuleni ako na tabu nyingi sana. Unaona, either anakosa concentration kwa sababu hakulala, ama ako na ile stigma ya kwamba aliona mama akipigwa, ako na uchungu sana na baba yake.
Mhm. Mm. Mm.
Mwalimu anaangalia mtoto, anaona huyu mtoto aconcentrate kuliko mwalimu ampeleke ili mtoto afanyiwe guidance and counseling kugundua ni kwa nini mtoto aconcentrate. Anamwambia wewe kuja hapa, unalala kwa darasa, kwa nini hauconcentrate? Anamtandika viboko.
Mhm.
Shuleni anapigwa, nyumbani hana chakula ama anapigwa pia. So tunaposema relationships inaathiri mke, inaathiri mume, inaathiri mtoto, inaathiri watoto ambao wamekuwa wakubwa. So ni shida, shida, shida nyumbani kwa upande wa relationship.
Mhm.
Now tukiingia kwa finances, tuseme yule mtu ambaye ameanza uraibu, haijalishi ameandikwa kazi wapi, haijalishi ni baba ama ni mtoto, ataanza na ile mali ambayo ameanza kupata, kama tuseme ni mshahara, ameajiriwa 50,000, anasikia yeye ni mkubwa sana na shilingi 50,000.
Mhm.
Anaanza kukaa mahali wanaume wanafanya nini? Wanakaa, kwa sababu amekuwa nani?
Mhm.
Mwanaume.
Mkubwa.
Amekuwa mwanaume.
Anajiintroduce naye aanze kunywa, asikize, yani asikie amepanda ngazi.
Mhm.
Zile pesa 50,000 si pesa kwa upande wa pombe.
Kweli.
Maana mtu huenda na shilingi 20,000 kwa pombe, anasiweka ya kwamba nimepata mshahara, wacha nipitie hapa nitoe mshahara choto. Unajua hiyo pesa inachoma.
Mhm.
Mhm.
Anaenda anachoma nyama vizuri, alafu anaanza kuitoa choto.
Mhm.
Akisha kunywa chupa mbili, tatu, nne, ana lose mind yake. Anaanza kujitangaza. Nani mwanaume hapa? Ninyi wengine wote ni wajinga.
Mhm.
Hebu letea hao wajinga mbili mbili ama tano tano.
Mhm.
He is using money ambaye hakupanga kwenda kutumia.
Kutumia.
Within one night. Na kuna wengine ambao ni werevu sana, wametegea hapo, wanajua wajinga wa kunywa pombe wako.
Mm.
Anangojea waanze kuongea na sauti sana, alete ile kitu wanaita mchele.
Mhm.
Kuna madawa ambayo yako huko, anawekewa, alafu akishakunywa anakuwa hohehahe.
Kweli kweli kweli. Mhm.
Yaani anaongezwa ulevi wa kupindukia mpaka anakufa nusu.
Mm. Anakufa nusu.
So wanacheki mifuko, wanapata shilingi 40,000 ambayo alikuwa amebakisha siko. Wanatoa. Alafu akija kuamuka ameporwa kila kitu.
Kila kitu.
Nyumbani matumishi ya kawaida ya nyumba hakuacha.
Mhm.
Ashaibiwa sote. Akija nyumbani sasa, shida yake na mama, shida yake na school fees ya watoto. Yaani financial problems huingia mahali ambao kuna ulevi.
Mhm.
Iwe ni mtoto ambaye ameachiliwa na yeye ameingia kwa ulevi, mshahara yake haitoshi, ataanza kutegemea vitu vya nyumbani.
Mhm.
Aidha wazazi wampe, mama ampe, ama baba ampe kwa njia ya ukora, ama kwa njia iko sawa, ama mkifunga hiyo milango anaanza kuiba vitu akiuza.
Akiuza.
Mhm.
Financial strains zinaingia kwa boma.
Mhm. Asante. Mama huyu amegusia ni kana kwamba inaathiri tu. Unajua tukiachia hapo itakaa inakaa inaathiri tu wale watu ambao wanasema pesa ni nyingi, pombe haitoshi.
Inaathiri watu wakubwa.
Ni kama inaathiri watu wenye wako na pesa sana.
Mhm. Mm.
Lakini pia nataka uilete kwa hii familia.
Uko.
Wacha tuchukue vile tumetumia tu mfano wa Mukuru kwa Njenga ama kitongoji fulani.
Mhm. Mm. Mhm.
Hao pia nadhani pia kuna shida ya senti ambayo pia inaletwa na iwapo kuna uraibu. Pengine ielezee hiyo pia iweze kueleweka.
Okay. Tukiongea juu ya familia ambao ni wa kiwango cha chini kifedha, au pia hawajawachwa nje.
Watu wenye uchumi mdogo ndio. Mhm. Mhm.
Uraibu pia unawaathiri, kwa sababu tulisema hapo mwanzo ya kwamba process ya kupata uraibu ni kuanza kwa kuonja, kuendelea kukunywa na wenzako, kuendelea ukaifanya tabia ya kawaida, ikawa sasa inaanza kukutawala mwili mpaka ukawa sasa umetawaliwa, haujijui tena.
Mhm. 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 Mhm.
Kitu cha maana ni ile pombe ama ile dawa ya kulevya. Iwe pesa uko nayo hauna, lazima upate unywe ndio mwili utulie ama uweze kuwa sawa.
Mhm.
Kwa hivyo hao watu pia wako na shida kama ile ya wenye pesa.
Mhm.
Lakini sasa inakuwa tofauti kwa sababu huyu ana Na ile kidogo anapata yote inaenda kwa vileo. Hivi kwamba huyu mtu ni rahisi sana kuanza kuiba, kuanza kupiga kama ni mke wake, amupatie ile kidogo ako nayo. Hata kama ni shamba ako nayo nyumbani ataenda auze arudi akanywe hapa Nairobi ama akunywe pale. Hivi kwanza anaweza wacha watoto wake wakiwa mayatima, hawana boma, hawana chochote, acha wapeleka shule kwa sababu ya ulevi. Na mara nyingi, mara ile ya kwanza uliniuliza juu ya mama ambaye anataka mume wake anywe. Kuna wale wa mama ama wake wa watu ambao wameingilia uraibu, ambao wanaishi kwa mateso. Ile ambaye anampa sio kwa sababu anampa anataka anywe, lakini anampa ili kwa usalama wake.
Yani nyumbani kuwe tu na amani.
Hakuna amani, na usipotoa ile uko nayo itakuwa vita.
Ni vita.
Na saa zingine anakuambia uza ile nguo nilikununulia ama ile ulinunua jana. Uza unipe hizo pesa niende kulipa mahali nataka ama niende kunywa nayo. Na wamama saa zingine tunajikaza sana kuishi katika ndoa, unataka upate kidogo hapa na pale, pengine unafanya hata vibarua, unaoshea watu nguo, lakini bado atakuja kunyang'anye na aweke vita achukue. Pengine mama ameingia kwa chama ya kutoa shilingi 20 kila siku, ili baada ya miezi kama 2-3 anapewa 10,000.
Apate mtaji mzuri, ndio.
Anasema nikipewa hii 10,000 nitaanza biashara. Lakini huyu ambaye ameingilia uraibu, ametawalwa na pengine pombe ama dawa ya kulevya, anazingoja pia. Siku ile ataona hao wanawake wameketi kwako, anakuja anasema, anakuja hata na panga. Ile pesa umepewa ndio nataka uweke kwa meza. Sasa unaona maisha yanatoka kuwa yale ambayo ni ya chini ya kiwango, yanakuwa hayako tena. Hivi kwamba hata kusaidiwa pia inakuwa shida, kwa sababu huyu ni mtu ambaye sasa anataka ushauri, jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kukaa na huyu ambaye ameingilia uraibu na jinsi hata ya kumsaidia. Lakini hayo yanataka fedha. Lakini habari njema ni kwamba wakati huu tunapoongea, vituo vya afya kama tuseme Nairobi wameanza kuona umuhimu wa kuwa na washauri. Hivi kwamba kuna departments za ushauri katika hospitali zile za sub county na county na zile zingine. Ushauri unaanza kupata nafasi yake katika jamii. Kuna pia NGOs ambazo zimejitokeza kusaidia kupeana ushauri kwa wale ambao hawawezi. So ni vizuri kila wakati tuelewe kwamba mambo ya ulevi na madawa ya kulevya ni mambo ambayo yanaweza kuathiri jamii nzima na nchi nzima, kwa sababu tumesema familia ndio uti wa mgongo. Hivi ikiwa imesambaratishwa, ikiwa haina mwelekeo, basi nchi nzima tukienda kidogo tutakuwa hatuna mwelekeo pia tena.
Asante Mzee Omandi, nawe pia unajua haya maneno mnayasema ni mazito mpaka inabidi hata usiongeze, yani ukae tu usikie.
Usikize, usikize.
Kwa sababu pia usiposikia huenda yakakupita na ni muhimu. Endelea.
Nilikuwa nataka kuongezea kwamba vile anavyosema ndivyo ilivyo. Umasikini uko na stress yake, unafanya wengine watafute pombe na madawa ya kulevya ili wasione matatizo ya kupungukiwa. Utajiri uko na shida yake. Kwa hivyo finances katika family actually zinaweza kufanya watu waelekee kwa madawa ya kulevya. Mahali ambayo nilikuwa nataka kuzungumzia hapa ni kwamba ikiwa kuna mmoja katika familia amekuwa na uraibu wa madawa ya kulevya, familia inataka kumsaidia huyo mtu, lazima impeleke hospitalini aende akatibiwe, maana matibabu yako. Vile tumezungumzia tangu tuanze, wacha tuambie uraibu unatibiwa, lakini the cost, hapo nataka kugusa finance, the cost.
Aha.
Ukienda rehab nzuri katika nchi yetu ya Kenya, yule mtu ambaye anatakiwa kusaidiwa kutibiwa atachukua 90 days akiwa kwa rehab. Pesa ambazo zinatumika pale is over 100,000 per month. Meaning mtu ambaye anataka kusaidiwa vizuri atapelekwa mahali mlipe 300,000. Hiyo ni ile minimum. Hii 300,000 si kusema ya kwamba huyu mtu atakuwa amepona kabisa. Anaweza kurudi tena kwa uraibu.
Relapse, yeah.
Now meaning wale ambao wako na watoto ambao ni walevi katika boma wana end up pesa zote ambao wanakusanya kwa ajili ya maendeleo zinaenda kusaidia nani?
Zinaenda huko.
Kusaidia mlevi huyu ama yule ambaye amekuwa na uraibu wa ulevi. So ana drain finances za familia. Ya, hiyo ndio tatizo kubwa ambalo nilikuwa nataka kuongezea hapo.
Na unajua tumegusia sana familia. Lakini nataka munipatie dakika kwa sababu muda pia umeisha. Nataka munipatie tu huyu, unajua tumesema huyu ambaye ni mraibu, yeye ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Hilo ni moja tunajua. Lakini je, kuna mambo mengine gani ambayo huenda ikawa pia yatamuandama? Mbali na kuwa yeye ni mgonjwa, ya kuna aibu, kuna mambo kama hayo, ili tuweze kumtajia naye yule ambaye pengine anatutizama ajue akiingia hapa atajipata hapa.
Asante, nianze. Huyu ambayo tayari ni mgonjwa wa uraibu, kama ni mtu alikuwa anafanya kazi ofisini, in fact ataharibu kazi, atafutwa. Kama ni mwanafunzi ambaye ako university ama ako secondary, masomo yake yatakatika kwa sababu hatamaliza. Unajua wengi ambao wameingia katika university na wakaanza mambo ya uraibu hawaatendi classes. Maana ile alikunywa jana inamlazimisha asubuhi akiamka hivi anasema ya, ya, ya. Mwili yangu inataka itoe lock. Hiyo ndio lugha ambayo wanatumia.
Ndio naona kumbe uko katika hayo mazingira.
So lazima.
Endelea.
Sasa kutoa lock ni craving. Craving imeanza kupanda, hawezi kukaa kwa darasa asikize mwalimu kama hajatoa nini
Look.
Look.
lock. So atatafuta mbinu yeyote ile aconvince mtu ampe pesa. As they go to school, lazima apitie kwa bar, achukue ile pombe aseme nikunywe chupa moja initoe lock ndio niende kwa darasa nielewe.
Nielewe.
Akiweka moja mwili inasema hii haijatosha, ongeza nyingine. Anaanza kuongeza, anakuja kustuka ni saa 5, anaendelea kunywa kwa bar, anakosa nini? Hivyo masomo yanaathirika sana wakati university students ama college students ama wale secondary students wanaanza kujihusisha na madawa ya kulevya, wanapoteza focus. Ile kitu alikuwa anataka kupata hatapata, kwa sababu sasa hiyo itaathirika, kazi itaisha, na kazi ikiisha pesa hakuna. Pesa ikikosekana anaanza kuiba, lazima atimize malengo yake ya madawa ya kulevya.
Asante mama, tumalizie na hii dakika moja imebaki hapo tu katika
Nataka kusema ya kwamba mambo ni mengi ambayo yanasababishwa na pombe na vileo.
vileo.
Yale tumetaja ni baadhi tu yake. Sitaki kuongezea kwa sababu umesema ni dakika moja. Nataka kupeana tumaini. Kitabu cha Timothy wa pili 1:7 kinatuambia ya kwamba hatujaumbwa na kupewa roho ya uoga na Mungu, bali tumepewa roho ya ujasiri, roho ya upendo na roho ya akili timamu.
Ndio. Amina. Amina.
Unapoona uraibu umeingia katika boma lako, ujue kwamba huo sio wakati wa kuogopa, wakati wa kuwa na ujasiri, wa kuwa na upendo kwa huyu, na sio upendo wa kumwongezea pombe. Na pia uwe na akili timamu, kwa sababu yeye ana, utafute ushauri, na tuko hapa.
Amen. Amen.
Asante. Asante mtazamaji, kukujuza tu hawa washauri wetu, mama yetu Grace Mong'ina pamoja na mzee wetu David Omandi wako masaa 24 na simu zao huwa ziko wazi wakati wowote. Wengi wale wamewataka mmenipigie na huwa nawatuma kwao, na natumai huwa mnasaidika sana, kwa sababu sijasikia mtu amerudi tena akaniambia kwani kuliendaje endaje. Najua huwa mnasaidiwa halafu hamrudi hamniambii. Kwa hivyo kama mniambii, mimi na assume kwamba mambo yenu yako sawa. That is my assumption.
Amen.
Lakini na kuwajuza tu kwamba wako wazi wakati wote unaohitaji, unaweza kututuma ujumbe hapa katika Hope Channel na tutakuunganisha pamoja nao na utasaidika, kwa sababu hii kwao si kazi, hii ni huduma.
Na nadhani wanaifanya na moyo mkunjufu sana, na wengi ambao wamepitia mikono yao wametoa ripoti nzuri.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tunakushukuru wewe mtazamaji, nazidi kutizama Hope Channel Kenya kwa sababu hapa kuna vipindi vingi, kuna nasaha, kuna mahubiri, yani ni jungu zima la mambo matamu ambayo kama utizami Hope Channel sijui unatizama nini.
Amen.
Anza leo kutizama Hope Channel Kenya ili tubarikiwe pamoja. Mungu akubarikiwe na hali zako hadi wakati ujao. Kwaheri kwa sasa.